Mimi kwa majina naitwa Deusdedit Leonard. Ni mkutubi katika Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, lakini kwa hapa katika banda letu la maonyesho lililoko hapa Dodoma ndio ninayeratibu shughuli za habari na mawasiliano. Na kwa hapa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia tunao wabunifu mbalimbali ambao wameleta bunifu zao ambao wamekuja kushiriki, lakini pia waliopo wale ambao walishiriki mwaka jana ambao tuliwatambua na teknolojia zao tayari zimeendelezwa. Utakumbuka kwamba mwaka jana serikali iliahidi kuwasaidia wabunifu kuendeleza teknolojia yao na tayari zimekwisha watambua na wengine tayari wameshapewa pesa kwa ajili ya kuendeleza hizo bunifu zao. Lakini sisi kwa hapa leo COSTECH katika banda letu tumekuja tofauti kidogo. Tumeleta wale wabunifu wenye walioko katika kongano, tunaita clusters kwa Kiingereza, ambao tayari wana bidhaa ambazo ziko sokoni. Na utaona kwamba leo tunazo cluster tatu, tukiwa na cluster ya mafuta ya alizeti, tunayo cluster ya zabibu ambayo tayari ziko wine ambazo ziko sokoni, na pia tunayo cluster kutoka Morogoro ambayo inashughulika na mambo ya ushonaji. Na katika hawa dhumuni kubwa ni kuwaonyesha wabunifu wengine ambao wanashiriki kwamba katika kuungana kwao wanaweza wakafikisha bidhaa zao sokoni. Wapo wabunifu ambao wanatengeneza bidhaa zinazofanana lakini hatuoni muendelezo wa zile bunifu. Kwa hiyo kwa kuwaleta hawa, nia yetu ni kuwaonyesha wabunifu wengine kwamba wakiungana kwa pamoja ni rahisi kufikiwa na wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini ni rahisi kuunganisha mawazo yao kuweza kufikisha bidhaa zao sokoni. Na hapa tulipo tumeleta wabunifu wa clusters tatu ambazo ni baadhi ya zile cluster 15 ambazo tumekwisha kuzitambua. Zipo cluster 15 ambazo ziko katika mikoa tofauti tofauti na wote wanafanya kazi za aina moja katika vikundi.
Ida Zera Msuya ni mkurugenzi wa Mama Halima African Fashion, pia ni mwezeshaji wa Kongano la Nguo Morogoro. Kongano letu la nguo Morogoro lilianza 2013 baada ya mimi kama mwezeshaji na mwenzangu Eveta Shayo kuwezeshwa na COSTECH baada ya kupewa mafunzo ya kuanzisha Kongano la Nguo Morogoro. Tumeweza kufaidika sana na kongano letu la nguo Morogoro kwa sababu kipindi kile niko peke yangu, kwa siwajui mafundi wenzangu, nikipata tenda nilikuwa nahangaika sana kukaa nayo hata wiki tatu. Lakini sasa hivi baada ya kujiunga na mafundi wenzangu tumeweza kujuana na kufahamiana. Yule anafanya hiki na fundi huyu anashona hiki. Kwa hiyo kama mimi nikipata tenda labda ya kushona uniform 100, najua kabisa kupitia kongano letu la Morogoro ni nani anashona suruali vizuri, ni nani anashona mashati vizuri. Kwa hiyo tunagawana. Tukishagawana ile tenda, baada ya kufanya wiki tatu tena sasa hivi tunafanya kwa siku 4. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ambayo COSTECH baada ya kutuwezesha kuungana katika ile kongumo tumepata faida. Pia huwa tunashiriki maonyesho ya ndani na nje ya nchi. Mara ya kwanza nilikuwa nakwenda peke yangu mimi kama Mama Halima African Fashion, lakini sasa hivi siendi tena peke yangu kwa sababu tunaitana kukiwa na maonyesho, tunajulishana, tunajiandaa kwa ajili ya yale maonyesho. Kama hapa mlivyoona nilivyokuja hapa Dodoma kwenye haya maonyesho, nimeweza kubeba nguo za wenzangu wote, lakini zamani tulikuwa tunakuja wote kwa pamoja. Lakini baada ya kuwa na umoja wetu wa Kongano la Nguo Morogoro, sasa hivi nimekuja mimi kama mwakilishi, lakini nimeweza kubeba na nguo za wenzangu. Nje ya Morogoro tunakuwa na maonyesho, kwa mfano maonyesho ya Sabasaba huwa tunashiriki. Kwenye yale maonyesho ya Sabasaba tunawapata wateja wa Tanzania nzima. Kwa hiyo kupitia Kongumo tumeweza kupata wateja wa Tanzania nzima. Na pia sio nje ya hapa, ndani ya Tanzania tu na nje ya nchi. Kwa sababu tuna maonyesho ya jua kali ambayo tunatembea East Africa yote. Kwa hiyo tumeweza kupata wateja kutoka Uganda, Kenya, Sudani Kusini, Rwanda. Kama mwaka huu, mwaka jana uliopita mwezi wa 12 tulikuwa Rwanda. Kwa hiyo tunapoenda kule tunaweka wawakilishi wawili kutoka Kongano la Nguo Morogoro, ndio tunawasafirisha, tunawachangia, tunawasafirisha. Wakifika kule waenda kutangaza biashara yetu na kutuletea wateja wapya. Kwa mfano sasa hivi tunalisha nguo kwenda Rwanda. Baada ya mwenzetu kwenda akarudi na soko jipya ambalo wanataka nguo ndefu. Batiki tunatengeneza wenyewe katika nani? Tunatengeneza mnyororo wa thamani katika kongano letu la nguo Morogoro. Kuna wengine wanatengeneza batiki, wengine tunashona. Kwa hiyo sasa hivi tumepata soko kutoka Rwanda. Hapo mwanzo tulikuwa tuna soko kutoka Uganda na Kenya. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kwa sababu tumeweza kubadilishana mawazo pia.
Katika kujifunza. Kama mwenzetu anajua kushona hiki, kwa hiyo sasa hivi tena hatufichani, tunaenda kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tumeweza kubadilishana utaalamu.